Watu wengi wanapofika buchani huomba nyama ambayo haina mafuta, wakihofia ya kwamba nyama yenye mafuta huenda kuziba mishipa ya damu. Nyama yenye mafuta huongeza cholesterol. Ukisikia neno mafuta ya mimea, fahamu anamaanisha ni mafuta ya mbegu. Mafuta yatokanayo na mbegu ni pamoja na mafuta ya mahindi, ni mafuta ya pamba, mafuta ya soya, mafuta ya alizeti. Hapa nina mafuta aina mbili, mafuta ya wanyama na mafuta ya mbegu za mimea. Haya mafuta ni mgando, yaani haya ni mafuta ya wanyama, lakini haya ni mafuta ya mimea, ni kimiminika. Kwa nini haya mafuta ni mgando na kwa nini haya mafuta ni kimiminika? Mafuta asili yenye tabia ya kuganda ni pamoja na mafuta ya samli na siagi kutoka kwenye maziwa, mafuta yanayotoka kwenye kuku aliyenona, mafuta yanayotoka kwenye nyama iliyonona. Hayo ni mafuta yanayoganda na ni asili yake kuganda. Sasa tuone utofauti wa mafuta yanayoganda na mafuta haya hapa ya mimea. Sifa ya kwanza ya mafuta yanayoganda ni kwamba yana high melting point na yana high boiling point. Mafuta haya ili yaweze kuyeyuka unahitaji joto kubwa kuyayeyusha kuliko mafuta haya ya mbegu ambayo yana lower melting point. Mafuta haya ya mbegu yana lower melting point. Ukichukua mafuta haya asili ya mgando yatokanayo na wanyama na mafuta haya ya kimiminika yatokanayo na mbegu ukayaweka katika joto la kutokota, mafuta ya mbegu kwa sababu yanahitaji joto dogo kuanza kutokota, mafuta haya yako hatarini kuzalisha sumu nyingi ambazo tunaziita free radicals. Kuna aina kuu mbili za free radicals, kuna reactive oxygen species na kuna reactive nitrogen species. Zinaitwa reactive kwa sababu zina tabia ya kujeruhi, kuumiza viungo vyako vya ndani na kukuletea maradhi sugu ya inflammation. Ni pamoja na superoxide, hydrogen peroxide, hydroxyl group, nitrogen oxide, nitrous oxide. Hizi ni sumu ambazo hukaa kwenye damu yako kwa miaka na miaka na kukutesa na maradhi sugu. Kiasi cha omega 3 na omega 6 katika mafuta tunayopikia kila siku ni jambo la msingi sana kuzingatia. Mafuta ya alizeti, mafuta ya mahindi, mafuta ya pamba, mafuta ya karanga yana kiasi kikubwa cha omega 6 kuliko omega 3. Hali hii huchangia sana binadamu kuteseka na mcharuko wa kinga ya mwili, yani inflammatory diseases. Kubwa watu wengi kuteseka na magonjwa sugu mengi ya moyo, magonjwa sugu ya figo, magonjwa sugu ya ngozi, magonjwa sugu athiri viungo mbalimbali kama kisukari, joint kusagika, kinga ya mwili kushuka, mishipa ya damu, matatizo ya allergy, pumu ya kifua, matatizo ya macho. Na kushauri epuka kutumia mafuta ya mbegu, tumia mafuta asili ya mgando yatokanayo na wanyama. Hayo tu, hakikisha una share video hii na watu wengi zaidi, unaweza ukasoma zaidi elimu ya sayansi.